Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Nina application moja ambayo nataka kushare na wanafunzi wote wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne pamoja na walimu wa sekondari. Hii ni application ambayo hauwezi kuipata Play Store, lakini nitaweka link kwenye description we download, ambayo ina notes za kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne zenye mpangilio mzuri. Ni kama summary ambayo inaweza ikamsaidia mwanafunzi yeyote, lakini pia mwalimu yeyote. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, usisahau kusubscribe. Bila kupoteza muda wako, ninaenda na kukuonesha kwenye simu yangu. Kwanza nikuoneshe sample ambapo inaitwa Let Study. Nafikiri kama wafuatiliaji wengi mtakuwa mnaifahamu hii, inaitwa Let Study, ambayo hii ni application moja nzuri sana, ina summary nzuri sana na ni nzuri kwa wanafunzi wote wa O level kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Najaribu kuifungua, nafikiri ushaiona hii hapa, naifungua na ukifungua muonekano wake uko namna hii. Muonekano wake uko namna hii, una masomo yote. Masomo yote. Na kwa mfano tuseme labda tufungue hii history. Kiclick history, unaona form 1 inakuonesha notes zilizonazo, source and the importance of history, evolution of man, development of economic activities, aware. Hiyo ni form 1. Kuna form 2 ambayo inaonyesha kuna notes za interaction, kuna social, kuna form 3 establishment of colonialism, colonial administrative system, colonial economy na colonial social services. Lakini kuna form 4 pia notes zake ziko pale. Kwa hiyo unaweza kuona kuanzia kidato cha kwanza iko hivyo. Kwa mfano tuseme tu click labda form 3 establishment of colonialism ambayo ndo topic ya kwanza. Nafikiri unaweza kuona inaonyesha introduction, inaonyesha reasons pia, yani inaeleza, yani iko clear sana. Nimevutiwa nayo ndio maana nimeamua ni share na wenzangu. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi au ni mwalimu ambaye unafundisha masomo ya O level, hii ni app nzuri sana. Mimi nilivyoitazama wala uhitaji hata kutengeneza summary, inaweza ukaitumia tu. Hiyo ni kwa history, lakini unaweza ukaangalia labda kwa somo gani lolote tu. Kwa mfano hapa tunayo hii ni chemistry, unaweza ukaona ina notes zote kuanzia form 1 hadi form 4 na zote ziko very summarized. Lakini kwa Kiswahili labda unaweza ukaona Kiswahili kuanzia form 1 hizi hapo, form 2 notes zake hizi hapo, form 3 notes zake hizi hapo. Yani iko very good kwa kweli. Sijui mwenye hii hapo ni nani, lakini ni notes ziko free, una download tu. Nimeweka link kwenye description hapo, utaiona, unaiclick na kama MB 77 hivi una download, una enjoy. Kwa mfano ukiona mawasiliano imeeleza lugha ni nini, yani ni moja ya app nzuri sana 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 sana. So unaweza ukaitumia, itakufaa na ni nzuri kwa walimu pamoja na wanafunzi. Thanks for watching. Nitaka ni share na wewe hii. Kama unahitaji au unaitaka, nimeweka description hapo, we download, itakufaa. You will thank me later. Mimi nimejaribu, nimeiona, nimependezwa nayo na nimeamua kushare na wewe. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.